Wafilisti iliyokuwa huko Gibea, nao Wafilisti wakapata habari. Naye Sauli akapiga tarumbeta katika nchi yote, huku akisema, na wasikie Waebrania. Waisraeli wote wakaisikia habari ya kwamba Sauli ameipiga hiyo ngome ya Wafilisti, na ya kwamba Waisraeli wamepata kuwa makuruhi kwa Wafilisti. Basi hao watu wakakusanyika pamoja kumfuata Sauli huko Gilgali. Mstari wa 5. Nao Wafilisti wakakusanyana ili wapigane na Waisraeli, magari 30,000 na wapanda farasi 6,000 na watu kama mchanga ulio ufuani mwa bahari kwa wingi wao. Wakapanda juu, wakapiga kambi yao katika Mikmash upande wa mashariki wa Beth Aven. Sasa unaona hapa vita inaendelea. Vita ya kwanza inaonekana wameshinda. Vita ya pili inaonekana Wafilisti wamekusanyana, wameongezeka. Sasa walipokuwa wameongezeka, mambo yamebadilika, atmosphere ikabadilika. Angalia mstari wa 6. Hata Waisraeli walipoona ya kuwa wa katika dhiki, maana watu walifadhaishwa. Walifadhaishwa kwa sababu gani? Walifadhaishwa kwa sababu waliliona jeshi liko mbele yao. Alright? Angalia mstari wa 6 huo. Maana watu walifadhaishwa, ndipo hao watu wakajificha katika mapango na katika vichaka na katika miamba na katika mashimo na katika mabirika. Nao wameona adui zao wamewazunguka, wameona vita vimeongezeka, walichokifanya ni kujificha. Alright, mstari wa 7. Hata baadhi ya Waebrania walivuka Yordan wakaingia katika nchi ya Gadi na Gilead, lakini Sauli alikuwa akaliko huko Gilgali, na watu wote wakamfuata wakitetemeka. So unaona wazi ya kwamba vita iliendelea na watu walizidi kuhamaki kwa sababu ya vita. Wanatafuta kuona suluhu, wanashindwa kwa sababu wanaona adui zao ni wengi kuliko wao. Pambano ni kali. Maandiko yanasema walikuwa wakitetemeka, na bahati mbaya zaidi maandiko yanasema wengine wakakimbia wakaenda nchi nyingine. Kama vile ambavyo mtu anaweza akapata changamoto mpaka kama mkoa, akapata changamoto mpaka akaiacha ndoa, akapata changamoto mpaka akaacha biashara. Maandiko yanasema hawa watu walikimbia. Mstari wa 8, wa 7. Okay, mstari wa 8. Akangoja siku 7 kwa kadri ya muhula uliowekwa na Samueli, lakini Samueli hakuja Gilgali, na hao watu wakatawanyika mbali naye. Angalia, unaona sasa hapa ilikuwa inatakiwa Samueli aje ili atoe dhabihu. Kabla ya Samueli kuja kutoa dhabihu, maandiko yanasema walikuwa wamengoja siku 7 ambazo zilikuwa zimepangwa kwa ajili ya kutoa dhabihu. Samueli hakutokea. Na bahati mbaya zaidi, kwa sababu hakutokea, watu wakazidi kutawanyika. Nisikilize kwa umakini. Maana yake nini? Maana yake walikuwa wanategemea pengine watiwe nguvu mara baada ya dhabihu kutolewa, mara baada ya rehema za Mungu kuonekana kwenye vita. Angalia mstari wa 8. Akangoja siku 7 kwa kadiri ya muhula uliowekwa na Samueli, lakini Samueli hakuja Gilgali, na hao watu wakatawanyika mbali naye. Kwa hiyo kulikuwa hakuna kitu cha kuwapatanisha, cha kuwapa umoja kwenye ile vita. Baadaye wakaanza kutawanyika. Nilikufundisha, nilikwambia kazi ya sadaka ya damu ilikuwa ni kuwapatanisha watu, kuwapatanisha watu. Ukisoma Walawi sura ya 17 na mstari wa 11, kazi ya dhabihu ilikuwa ni kuwapatanisha watu. Sasa Samueli hajatoa dhabihu na amechelewa kwa muda wa siku 7. Mara baada ya kuchelewa ndani ya muda wa siku 7, maandiko yanasema wakaanza kutawanyika. Kwa nini wanatawanyika? Kwa sababu hakuna kitu ambacho kinawaunganisha kwenye vita. Kumbe dhabihu ilikuwa ina kazi ya kuunite their hearts. Kazi ya ile dhabihu ilikuwa ni kuunganisha mioyo yao. Mara zote unaposhiriki meza ya Bwana, nilikwambia familia inaungana, ndoa inaungana, kanisa linaungana. Listen to me, nikupe siri. Umewahi kuona kanisa la Katoliki limevurugika? Kanisa la Katoliki halijawahi kuvurugika. Kwa nini halivurugiki?
Unaweza ukasema oh, wanaabudu sijui, oh, huyo wanaabudu Bikira Maria, wanaabudu sanamu, wanaabudu nini, lakini Wakatoliki wamekuwa consistently wakishiriki meza ya Bwana. Na kazi ya meza ya Bwana ile ni mystery, ile ni siri. Kazi ya meza ya Bwana ni kuwaunganisha watu. Wakatoliki wanaweza katoka akaenda kanisa lolote, akaenda kusali, alafu anasema nasali huku lakini narudi tena kwenye kanisa langu. Unajiuliza anarudi kwenye kanisa lake kufanya nini? Anasema narudi kwenye kanisa la baba yangu na mama yangu. Kwa tafsiri rahisi, maana yake kanisa la Katoliki limewaaminisha watu kwamba lenyewe ndio kanisa. Sio tu limewaaminisha watu, lakini kuna siri nyuma yake linayowafanya watu wakae. Ni meza ya Bwana. Meza ya Bwana ina tabia ya kuwapatanisha watu hata katikati ya vita. Nyie mtazidi kuwasema sijui Bikira Maria. Haya, kanisa Katoliki wana mafuta, wana mafuta yao ya upako na maji yao ya upako. Lakini hutakuta wanasema maji ya upako ya Wakatoliki, maji ya upako ya mafuta ya upako ya Katoliki, mafuta ya upako, maji ya upako ya Wakatoliki. Hawatasema maji ya upako yao. Kwa nini? Wana umoja. Ila hao hao watasema kuna maji ya upako ya Mwamposa, kuna mafuta ya upako wa Mwamposa. Listen to me, wale watu wana umoja. Na ule umoja umejengwa na nini? Na meza ya Bwana. Ukikuta kanisa halina umoja, angalia ni namna gani linathamini meza ya Bwana, linathamini damu ya Yesu na linathamini mwili wa Yesu. Kwa sababu kazi ya mwili wa Yesu ni kutuunganisha, kuunganisha kila kiungo. Kila unaposhiriki mwili wa Yesu, maana yake unaungana na kanisa hilo la mahali pamoja. Unanielewa ninachoongea? Kwa hiyo moja ya nguzo ya msingi ya kanisa, na ndio maana Yesu kabla ya kuondoka akasema fanya hivi kwa kunikumbuka. Angalia, Yesu mwenyewe anasema mfanye hivi kwa kunikumbuka. Kuna siri ilikuwa nyuma ya lile neno ambalo kanisa ilikuwa halijaelewa. Walifikiri ya kwamba fanya hivi mkijisikia. Yesu anasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Kwa nini mfanye hivi kwa kunikumbuka? Kwa sababu every moment mnapofanya hivi hamtabaki kawaida, mtaungana. Vita zitakuja, mapambano yatakuja, watu watataka kuwatawanya, watu watataka kuwavuruga, lakini mtakuwa united. Then Catholic people wameelewa hii siri. Hawafanyi kwa kujisikia, hata kama niliturugia, lakini tayari ni kitu ambacho kimeshaingia kwenye system za kiroho. Wanaelewa namna gani inaleta matokeo. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Sema amen kama unanielewa. Paza amen kama unanielewa. Now, kwenye huu mstari utagundua Samueli hajaja kutoa dhabihu, watu wakaanza kutawanyika. Then unakuta washirika wanatawanyika, unakuta ndoa inatawanyika, unakuta biashara inatawanyika. Je, unashiriki meza ya Bwana? Je, unashiriki damu na mwili wa Kristo? Kila wakati unaposhiriki damu na mwili wa Yesu, kitu kinachotokea ni kuungana, inatokea unity. Alright? Angalia kwenye kitabu cha hapo hapo, tuendelee. Maandiko yanasema akangoja siku 7 kwa kadiri ya muhula uliowekwa na Samueli, lakini Samueli hakuja Gilgali, na hao watu wakatawanyika mbali naye, wateja wakatawanyika mbali naye, ndoa ikatawanyika mbali naye, huduma ikatawanyika mbali naye. Kwa nini? Kulikuwa hakuna huduma ya kikuhani. Na huduma ya kikuhani ilikuwa ni nini? Ni kutoa dhabihu. Angalia mstari wa 10, mstari wa 9. Sauli akasema, nileteni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Listen to me. Sauli ni mfalme, apaswi kutoa dhabihu, hakuwa kuhani. Maandiko yanasema akatoa dhabihu. Ilibidi waendelee kumngoja kuhani, kwa sababu kuhani ndiye ambaye alikuwa anahusika na kutoa dhabihu. Ilibidi wamngoje Samueli mpaka atokee. Mpaka wakati huo Samueli hajatokea. Maandiko yanasemaje? Sauli akachukua wanyama sadaka akachinja. Kwa nini anachinja? Anachinja ili watu wasiendelee kutawanyika. Lakini kumbuka, sio nafasi yake kama kuhani. Na nakuelekeza hivi ili uweze kuelewa, mara baada ya Yesu kuja ametupa watu wote kuwa makuhani. Wewe kwenye nyumba yako ni kuhani.
Unanielewa? Wakati ule walishindwa vita na watu walitawanyika kwa sababu walikuwa wanamsubiria kuhani mmoja. Lakini alipokuja kuhani mkuu Yesu Kristo, alitufanya watu wote kuwa makuhani. Kwa nini alitufanya kuwa makuhani? Alitufanya kuwa makuhani kwa damu yake ili tuweze kutoa dhabihu zilizo bora kwake. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Alright. Naomba tuende taratibu, kwa sababu kuna kitu nataka ukielewe. Kuna mtu yule anasema, unajua meza ya Bwana nitaishiriki mpaka nitakapokwenda kanisani. Kuna wakati unaweza ukawa uko nyumbani, kuna mazingira unapitia, unagundua kabisa haya mazingira ili niweze kutoboa nahitaji meza ya Bwana. Then unarudi unasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Sio fanyeni hivi kanisani, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Then unajifungia chumbani, unaitoa unachukua meza ya Bwana, unashiriki meza ya Bwana, unachukua kikombe chako, unachukua mkate wako, unashiriki kwa ajili ya kitu fulani ambacho unataka kikusanyike mahali pamoja, kitu fulani ambacho unataka kiende vizuri. Angalia maandiko yanavyosema. Angalia mstari wa 9. Sauli akasema, nileteni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Mstari wa 10. Hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea. Naye Sauli akatoka kwenda kumlaki. Samueli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami, na wewe ukuja siku zile zilizonenwa na Wafilisti, wamekusanyika pamoja huko Mikmash. Basi nikasema, Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgali, kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nalijishurutisha nikatoa sadaka ya kuteketezwa. Angalia kitu kinachotokea hapo. Anasema naliona watu wakitawanyika. Maana yake Sauli aliona kweli watu wanatawanyika, na aliijua siri ili watu wasitawanyike. Siri ni dhabihu. Alijua damu lazima imwagike, lazima kuna kazi ya ukuhani ifanyike. I don't know if you understand. Maandiko yanasemaje? Anasema alijishurutisha. Maana yake alikaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, anaona hatokei. Maandiko yanasema akajilazimisha kwamba nitatoa mimi mwenyewe dhabihu. Angalia mstari wa 12. Maandiko yanasema basi nikasema Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgali, kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo alichokuwa anakihitaji ni fadhili za Bwana kwenye ile vita. Alihitaji nini? Fadhili za Bwana. Alihitaji Mungu aende naye kwenye ile vita. Alright. Kabla sijaomba fadhili za Bwana nalijishurutisha nikatoa sadaka ya kuteketezwa. Angalia mstari wa 13. Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, hukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru, kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele, lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru. Nisikilize kwa umakini. Kuna watu huwa hawaelewi ni lini ufalme wa Sauli ulipasuka. Ufalme wa Sauli uligawanywa wakati huu ambapo alitoa sadaka wakati hakupaswa kutoa, sio kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 ambapo anakuja kuongea kutii ni bora kuliko dhabihu, kwa sababu mara baada ya kufeli mara ya kwanza alikuja akafeli tena sura ya 15. Amepewa agizo la kumuua Agagi, akumuua mfalme Agagi. Sasa angalia hapa, ufalme unagawanywa wapi? Ufalme uligawanywa kwenye mstari wa 13 na mstari wa 14. Hapa ndipo ambapo Daudi alipewa ufalme, sura ya 13 na sura ya 14. Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, ukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru, kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Mstari wa 14, lakini sasa ufalme wako hautadumu. Sasa unaona, baada ya hapo sura ya 14 Samueli anamwombea Sauli. Sura ya 15 amedisobey order, ameshindwa kutii agizo la Bwana. Anaendelea tena kumwombea, nani? Sauli. Then unaona sura ya 16 Mungu anamwambia Sauli, sikiliza, Ni wewe huyu mtu hafai tena kuombewa, hafai tena kuliliwa, nimeshamkataa asiwatawale watu wangu. Anampa agizo la kwenda kumtawadha Daudi kuwa mfalme. Angalia mstari wa 15. Maandiko yanasema basi Samueli akaondoka akapanda kutoka Gilgali mpaka Gibea ya Benjamin, naye Sauli akawahesabu watu waliokuwa pamoja naye. Angalia sasa hapa anaanza kutegemea nguvu zake. Maandiko yanasema akaanza kuwahesabu watu waliokuwa pamoja naye wapata 600 kutoka watu wangapi? 3,000. Maana yake watu wangapi walipungua? Watu waliopungua ni watu 2,400. Watu 2,400. Sasa watu 2,400 wamedrop, wametawanyika. Kwa nini wametawanyika? Kwa sababu kulikuwa hakuna sadaka ya kuwakusanya. Unaweza kuwa unafanya biashara alafu kwa sababu ya kukosekana ukuhani kwenye biashara yako, kwa sababu hata kwenye biashara yako lazima kuwe na ukuhani, lazima kuwe na muda unafanya meza ya Bwana, unashiriki meza ya Bwana kwenye biashara yako. Kwa nini? Kwa sababu nataka wateja wangu wawe kwenye biashara yangu. Angalia, hawa wateja 1,000 wametawanyika, umebaki na wateja 100. Maana yake umepoteza faida ya wateja 1,000 kwa sababu kuna kitu hujakifanya cha kikuhani. Unanielewa ninachoongea? Wewe ni pastor, every time you are praying for the sick people, unaombea wagonjwa, unaombea wagonjwa, watu wanafunguliwa, wanakuja kanisani wanafunguliwa, Jumapili wanakuja, wanakuja tena wengine wapya, hii wanakuja, wanakuja wengine wapya. Ili hawa watu waendelee kukaa kwenye kanisa, lazima kuwe kuna kitu kinafanyika. Kitu gani kinapaswa kufanyika? Ni meza ya Bwana. Meza ya Bwana inawaunganisha watu. Watu waliobaki kwenye ufalme waliobaki kama wanajeshi kwa Sauli walikuwa ni watu 600 kutoka watu 3,000. Maana yake kama tungekuwa tunazungumzia leo, kanisa la Sauli lilitawanyika. Kama tungezungumzia wafanyabiashara leo, wateja wa Sauli walitawanyika. Kama tungezungumzia mahusiano leo, maana yake Sauli alipoteza watu wenye tija kwenye mahusiano ambao walikuwa wanapambana vita zake. Na kwa nini aliwapoteza? Aliwapoteza kwa sababu alishindwa kusimamia kanuni za kikuhani. Unanielewa ninachoongea? Maana yake kwenye ndoa yako unaweza ukapoteza mume wako, kwenye familia unaweza ukapoteza hata watoto wako, unaweza ukapoteza ofisi yako. Why? Kwa sababu hujaweza kushiriki kwenye meza ya Bwana. Unaposhiriki kwenye meza ya Bwana, kazi ya meza ya Bwana ni kuweza kukuunite. Ukuhani unapofanyika kwenye eneo fulani, kazi ya ukuhani ni kuunganisha. Nisikilize, kwenye mji wowote ambapo hakuna ukuhani unaofanyika, huo mji unatawaliwa na ufalme wa giza. Ili tuweze kuziunganisha mbingu na nchi ziweze kupatana kufanya kazi, lazima kuwe na ukuhani unaofanyika. Lazima kuwe na watu ambao they offer sacrifices, they offer their prayers, wanashiriki meza ya Bwana. Kama tunataka Dodoma ifunguke iwe mbingu wazi kwa ajili ya Mungu kuoperate, lazima kuweko na kuhani ambaye anatoa sadaka za maombi, anatoa sadaka za namna zote, lakini pia aweko kuhani ambaye anaweza kushirikisha watu meza ya Bwana. Why? Kwa sababu anaposhirikisha meza ya Bwana analikusanya jeshi la Mungu. Anasema hili jeshi ni la Kristo. Anaposhirikisha mwili na damu ya Yesu, maana yake anasema hili jeshi ni la Kristo. Kwa hiyo hili jeshi linakuwa na identity rohoni, lina uwezo wa kukua kama mwili wa Kristo. Kwa nini linakuwa? Kwa sababu tayari lina damu na mwili wa Yesu. Umeelewa ninachoongea? Kwa hiyo kuna kanisa ambalo lipo mahali watu wanaombewa, watu wanafunguliwa, lakini haliwezi kukua kama mwili mmoja. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu kinachowaunganisha ambacho ni damu na mwili. Kila mwili ili ukue una damu na mwili. Mwili wangu huu una damu na mwili, una damu na nyama. Unaona hizi ni damu na nyama. Kwa hiyo ninakuwa kwa sababu kuna damu na nyama. In case nyama zikaondoka, mwili hauwezi ukakua. In case damu ikaondoka, mwili hauwezi ukakua. Kwa hiyo ili niweze kukua na kuongezeka, ninategemea nini? Damu na nyama. Unanielewa ninachoongea? Ili huduma yako iweze kuongezeka inategemea damu na nyama. Kwa hiyo lazima kuwe na ukuhani unaofanyika. Ukuhani wa zamani ulitegemea damu imwagike. Nao Yesu amekuja. Yesu alipokuja Yesu alipokuja aliitoa damu yake. Aliitoa nini? Damu yake. Alright, nikuoneshe kitu kimoja. Tuende kwenye kitabu cha oh yeah. Amen. Now tutasoma maandiko mengi kidogo ya kabaradosetelia bragada. Nataka nikuoneshe namna ukuhani ulivyofanya kazi. Waebrania sura ya 9, twende. Tutasoma Waebrania sura ya 9. Tuanzie sura ya 8. Tutasoma mistari mingi kidogo. Sura ya 8 tuenda ya 9 tuenda ya 10. Amen. Angalia maandiko yanasema, basi katika hayo tunayosema neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni. Na nimekwambia kazi ya kuhani ilikuwa ni kutoa sadaka, kutoa kafara. Amen. Kazi ya kuhani ilikuwa kutoa nini? Now Yesu ameshakuwa kuhani mkuu. Sasa tutaangalia Yesu ameshatoa sadaka zilizo bora zaidi. Hakuna sadaka iliyo bora zaidi zaidi ya damu ya Yesu. Angalia mstari wa pili. Anasema hivi, tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, muhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu. Maana yake nini? Ulipokuwa unatoa sadaka, nisikilize kitu kimoja nitakachokuelekeza cha msingi sana, ambacho pia mbele nitakielekeza. Kuhani alipokuwa akitoa sadaka, aliitoa sadaka kwenye madhabahu iliyofanyika kwa mikono ya wanadamu. Maana yake alikuwa anatoa dhabihu kwenye madhabahu ambayo ni physical place, ni mahali panapoonekana. Maana yake kulikuwa na madhabahu ambayo palikuwa ni patakatifu, alafu kulikuwa na madhabahu ambayo ilikuwa ni patakatifu patakatifu. Maana yake kulikuwa na patakatifu, alafu kulikuwa na patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo ile ilikuwa ni madhabahu iliyofanyika kwa mikono ya wanadamu. Sasa basi, Yesu alipokuja aliye kuhani mkuu, yeye aliingia kwenye madhabahu ambayo haikufanyika kwa mikono ya wanadamu, na alienda kutoa dhabihu, na sio dhabihu ya damu ya kuchinja, aliipeleka damu yake mwenyewe. Maana yake nini? Maana yake Yesu aliichukua damu yake mwenyewe akaipeleka kwa Baba. Na ndio maana nasemaje, hatuhitaji tena kuchinja kama ambavyo ungesikia baadhi ya wahubiri wanasema Mkristo ili ufanikiwe lazima uchinje mnyama. Kwa sababu gani hupaswi kuchinja mnyama? Kwa sababu alikuja kuhani aliye mkuu ambaye alijitoa mwenyewe kuwa dhabihu. Alipojitoa kuwa dhabihu, hakuingia kwenye madhabahu zinazofanyika kwa mikono ya wanadamu kama ambavyo ilikuwa kwenye Agano la Kale, ambapo kuhani ilibidi aingie patakatifu pa patakatifu palipotengenezwa kwa mikono ya wanadamu ili akatoe dhabihu kule ndani kwa ajili ya watu. Lakini akaja Yesu mwenyewe ambaye alikuwa dhabihu ya watu. Alipojitoa ye mwenyewe, akaichukua damu yake mwenyewe akaipeleka kwenye madhabahu isiyofanyika kwa mikono ya wanadamu mbinguni. Unanielewa ninachoongea? Now unaweza kukumbuka Yesu wakati amefufuka, yule mwanamke anataka kumgusa Yesu, akamwambia usiniguse. Kwa sababu gani? Bado sijaenda kwa Baba, sijapaa kwenda kwa Baba. Listen to me. Kuhani mara zote alipokuwa akiwa anaenda kutoa dhabihu, ilikuwa hapaswi kuguswa. Alikuwa hapaswi kuguswa chochote. Kwa sababu gani? Amebeba damu. Alikuwa akishashika ile damu anaenda kuitoa ile dhabihu, alikuwa hatakiwi kuguswa na mtu yoyote, kwa sababu amebeba damu ya utakaso, amebeba damu ya ondoleo la dhambi. Tena alikuwa anabeba damu ya ondoleo la dhambi zake mwenyewe na dhambi za watu wake. So alikuwa hapaswi kuguswa. Yesu alipokataa akasema usiniguse kwa sababu bado sijaenda kwa Baba ambaye pia ni baba yenu. Ilikuwa ni wakati huo amebeba damu yake mwenyewe. Ile damu alikuwa anaipeleka mahali patakatifu pa patakatifu pasipofanyika kwa mikono ya wanadamu. Umenielewa ninachoongea? Kwa hiyo wakati ule maandiko ndio yanamfanya Yesu akawa kuhani mkuu kwa dhabihu zilizo bora zaidi. Maana yake nini? Dhabihu ya Yesu ilikuwa imepita dhabihu zinazoitwa damu ya kondoo, damu ya mbuzi, imepita dhabihu zote za damu ya njiwa, imepita dhabihu zote za unga. So Yesu amebeba dhabihu iliyo bora zaidi. Na kwa njia ya hii dhabihu na dhabihu iliyo bora zaidi alitoa matoleo yaliyo bora zaidi. Nao twende taratibu. Twende taratibu nikuoneshe kitu hapa. Nataka ufahamu wako ufunguke ili uwe na ufahamu ya kitu gani ambacho Yesu alikifanya. Damu ya Yesu ni ya thamani kuliko chochote. Na ndio maana ukikutana na watu wanadharau damu ya Yesu kuna shida. Ukikutana na watu wanadharau meza ya Bwana kuna shida. Meza ya Bwana ni kitu cha thamani mno. Yesu yeye mwenyewe anatoa agizo, anasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Akusema tena fanyeni hivi kwa kukumbuka ukombozi mliotoka nao Misri. No, anasema maana maandiko anasema maana Pasaka amekwisha kuchinjwa, amekwisha kutolewa dhabihu. Huyu Pasaka ni Yesu Kristo. Sasa Pasaka alikuwa ni Yesu. Kwa hiyo kwa sababu Yesu ameshachinjwa ambaye ndiye Pasaka wetu, Yesu mwenyewe anasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Kumbuka Mungu anawaagiza wana wa Israeli, anawaambia sikilizeni, baada ya lile tendo kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12, baada ya kuchinja mnyama kupaka damu, Mungu anawaagiza anawaambia mtafanya hivi kwa kunikumbuka, mtafanya kukumbuka jambo hili kila mwaka, liwe ushuhuda kwa watoto wenu, liwe ushuhuda kwa kizazi chenu. Then Yesu anakuja anasema hamtakumbuka tena siku mliotoka Misri. Anasema mtafanya hivi kwa kunikumbuka mimi, kwa kuwatoa kwenye utumwa wa dhambi, kwa kuwapa dhabihu iliyo bora zaidi kuliko kafara zote. Sema amen kama unanielewa. Sema amen. Alright, twende kwenye mstari wa pili. Basi katika hayo tunayosema neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu. Maana yake makuhani wa kwanza walitoa dhabihu kwenye hema iliyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Then hapa anakuja Yesu. Yesu anakuja anaingia kwenye madhabahu ya mbinguni moja kwa moja. Ile madhabahu isiyotengenezwa na seremala fulani. Unanielewa ninachoongea? Madhabahu ya mbinguni haijatengenezwa na seremala wa duniani, haijatengenezwa na mafundi wa duniani. Madhabahu ya mbinguni imetengenezwa na Mungu mwenyewe. Alafu maandiko yanasema Yesu akaingia kwenye ile madhabahu. Alipoingia kwenye ile madhabahu, angalia hapa, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli. Hema ya nini? Maana yake, sikiliza, Musa wakati anaagizwa atengeneze madhabahu, atengeneze hema, maandiko yanasema aliambiwa atengeneze kwa mfano wa ile hema aliyoiona mbinguni. Maana yake Musa alitwaliwa katika maono, akaiona hema ya mbinguni ilivyo, alafu akamwambia take that picture na utengeneze. Alipopewa hiyo picha, maana yake ile ya duniani ilikuwa ni ya mfano, iliyo ya kweli ilikuwa mbinguni. Maana yake makuhani walikuwa wanaingia kwenye hema ya mfano, walikuwa hawaingii kwenye hema original. Walikuwa wanatoa dhabihu kwenye hema ya mfano, walikuwa hawatoi dhabihu kwenye hema original. Nao Yesu anakuja, maandiko yanasema anaingia kwenye hema ambayo ni original. Na ndio maana ilitakiwa original blood of God, ilitakiwa damu ya Mungu sio damu ya mbuzi tena, sio damu ya kondoo. Na aliyekuwa na uwezo wa kutoa damu ya Mungu mwenyewe ni Yesu mwenyewe. Na ndio maana maandiko yanasema ilibidi aende akajitoe damu yake. Kumbuka vitu vyote vilivyokuwa kwenye hema vilikuwa vinasafishwa kwa damu. Vilikuwa vinasafishwa kwa nini? Kwa damu. Vyote vinasafishwa kwa damu. Yesu akaja, alipokuja akajitoa kwa damu yake, kwa damu yake ili asafishe vitu vya mbinguni. Angalia maandiko yanasema mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka wala si kwa mwanadamu. Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu. Kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa. Kuhani lazima awe na nini? Angalia, narudia tena. Maandiko yanasema maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa. Huyu anatoa, huyu nimeleta kondoo wangu kwa ajili ya one day nitawaonesha ni namna gani kuhani alikuwa anatoa dhabihu. Kuna namna hema ilikuwa imekaa. Ile mchoro wa hema ulikuwa unafanania mbinguni.
Kwa maelekezo aliyopewa Musa. Angalia, maandiko yanasema maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu. Kuhani mkuu wa duniani alikuwa na kazi ya kutoa nini? Dhabihu. Lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa, lakini alikuwa hatoi damu yake. Lakini anakuja Yesu. Alright, I will tell you later. Anakuja Yesu, maandiko yanasema amekuwa kuhani mkuu zaidi. Kwa sababu gani? Yeye alitoa damu yake. Mstari wa 4, kama angekuwa juu ya nchi asingekuwa kuhani, maana wako watoao sadaka kama iagizavyo sheria. Maana yake Yesu angekuwa katika namna ya mwili, Yesu kimsingi hakuwa kuhani, kwa sababu yeye hakuweza kuingia kutoa sadaka kama ambavyo sheria ilitaka, kwa sababu aliyekuwa anapaswa kutoa sadaka kisheria alikuwa ni kuhani mkuu kwa namna ya mwili. Maana yake Yesu aliuvuka mpaka kwa kuitoa damu yake mwenyewe. Alikuwa sio kuhani kwa jinsi ya mwili, alikuwa kuhani kwa jinsi ya kiroho, na alikuwa kuhani kwa jinsi ya kiroho kwa kuitoa damu yake. Najaribu kukufundisha ili uelewe uthamani ulioko ndani ya damu ya Yesu. Na ndio maana unapozungumza kuhusiana na damu ya Yesu, hautakiwi kulinganisha damu ya Yesu na damu ya mbuzi, damu ya Yesu na damu za kondoo. Na ndio maana unakuta mtu anaenda anasema okay, utachinja mnyama. Yaani mnyama ni very cheap, very cheap. Imagine the blood of God himself. Ramashaka yadabahades. Imagine the blood of God himself. You don't need the blood of this kondoo, of this mbuzi. Hauhitaji. Nisikilize, ndo hapo sasa kanisa lazima uwe macho, uwe unaelewa kabisa ya kwamba ili fundisho ni fundisho la namna gani. Unanielewa ninachoongea? Maana yake at this moment we have the better sacrifice. Tuna sadaka iliyo bora, na sadaka iliyo bora ni nini? Ni damu ya Yesu, na aliyeitoa hii sadaka ni Yesu mwenyewe. Alright, angalia hapo. Angalia hapo. Anasema hivi, kama angekuwa juu ya nchi asingekuwa kuhani, maana wako watoao sadaka. Maana yake kulikuwa na makuhani ambao wako responsible na kutoa sadaka katika mwili. Mstari wa 5, watumikao mfano na kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu. Maana yake walikuwa na kivuli, walikuwa hawana kitu halisi. Now kimekuja kitu halisi ambacho ni Kristo. Listen to me. Imekuja sadaka halisi ambayo ni Kristo. Maana yake nini? Walipokuwa wanachinja damu, wanachinja ng'ombe, wanachinja mbuzi, wanachinja kondoo ili wapate damu. Sasa imekuja damu halisi ambayo Mungu anaitaka. Imekuja dhabihu halisi. Sitaenda tena kwa dhabihu ambayo sio halisi. Maandiko yanasema kile kilikuwa ni kivuli. Imagine anakuja nabii anakuambia sasa hivi tunatakiwa kuchinja. Maana yake nini? Anakuonesha mambo ambayo ni kivuli na sio kivuli. Mimi nitakuelekeza siri nyingine. Hayo mambo sio ya ufalme wa Mungu, ni mambo ya ufalme wa giza, kwa sababu anajaribu kukuonesha njia isiyo sahihi. Yesu alishajitoa dhabihu na amefanyika kuwa dhabihu kamilifu kwa ajili ya dhambi. Amefanyika kuwa dhabihu kamilifu kwa ajili ya utajiri. Hatuhitaji tena kuchinja, hatuhitaji tena kuua, hatuhitaji sasa unajua tunachinja tu ili upate utajiri. Hatuhitaji, kwa sababu Yesu alipojitoa kafara, alipojitoa dhabihu, tayari yeye ni dhabihu inayotosha kwa siku ya matajiri. Sema amen kama unanielewa. Na maandiko yanasema dhabihu hizo zilikuwa ni kivuli. Zilikuwa ni nini? Tena zilikuwa kivuli kwa maagizo ya Musa. Ya. Angalia hapa. Angalia hapa, wamtumikiao mfano na kivuli cha mambo ya mbinguni. Manake Musa alikuwa ameambiwa iga mambo yote uliyoyaona, iga. Sasa maana yake kuna madhabahu ya halisi iliyoko mbinguni na madhabahu kivuli. So madhabahu iliyokuwa imejengwa na Musa ilikuwa ni madhabahu kivuli, madhabahu ya mbinguni ilikuwa ni madhabahu halisi. Musa aliingia na makuhani wote wakina Haruni waliingia kwenye madhabahu kivuli, alafu Yesu akaja akaingia kwenye madhabahu halisi. Unanielewa ninachoongea? Do you understand what I'm saying? Maana yake nini? At this moment I don't need this kivuli. I don't need this shadow. Kama kuna mtu halisi, kwa nini simshike mtu halisi niende kukamata kivuli? Do you understand me? Maana yake kuna kitu ambacho ni bora zaidi ambacho kinaonekana tayari. And Jesus came and showed us what Is the sacrifice he offered. Anatuonyesha dhabihu aliyoitoa, the sacrifice ambayo yeye ameitoa. Sasa yeye ndio dhabihu, yeye ndio yule kondoo, yeye ndio ile damu. Do you understand? Kwenye madhabahu tena hatuhitaji damu ya mbuzi. Kwenye madhabahu tena hatuhitaji damu ya kondoo. Kwenye madhabahu tunahitaji damu ya Yesu. Tunahitaji damu ya Yesu. Sema amen. Sema amen. Maandiko yanasema watumikiao mfano na kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana akasema, angalia, akavifanye vitu vyote kwa mfano wa ule ulioonyeshwa katika mlima. Kwa hiyo Musa alitengeneza madhabahu kwa kuichukua picha ya kule mlimani. Sasa hatuhitaji tena picha ya mfano, amekuja yeye aliye halisi. Hatuhitaji damu ya mfano, tunahitaji damu iliyo halisi. Hatuhitaji dhabihu ya mfano, tuna dhabihu iliyo halisi. Kwa hiyo akija mtu akikwambia tuchinje, anambia come on, damu ya Yesu na damu ya mbuzi, ipi ina thamani? Umenielewa ninachoongea? Sema amen.
Amen.
Maandiko yanasema mstari wa 6, lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi. Yeye ambaye alikuwa sio kuhani kwa mujibu wa binadamu. Angalia ule mstari wa 4. Kama angekuwa katika juu ya nchi asingekuwa kuhani, maana wako watoao sadaka kama iagizavyo sheria. Mstari wa 6, lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi, kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora zaidi, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora zaidi. Unataka ahadi gani wewe? Maana yake tuna level ambayo tuna operate sasa. Tuna operate kwenye better covenant. Tuna operate kwenye best promises. Maana yake ahadi zilizo kama kwenye agano la kale kulikuwa na ahadi za ushindi wa vita. Imagine Sauli anasubiria damu ili imwagike ili aende kushinda vita. Sasa hivi tunashinda vita kama yani cha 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 cha. Yani kwa wepesi zaidi. Why? Kwa sababu tayari tuna ahadi zilizo bora zaidi. Tuna ahadi zenye ushindi zaidi. Tuna ahadi zenye baraka zaidi. Tuna ahadi zenye faraja zaidi. Tuna ahadi zilizo za kweli zaidi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi, kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora zaidi, lilivyoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, lisingakuwa na upungufu, Nafasi isingalitafuta kwa lile la pili. Maana awalaumu wasemapo, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku zile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri. Kumbuka nimekuelekeza agano la kale lilianzia pale. Mungu akasema hili ni agano. Akasema hili ni agano. Sasa angalia kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12, maandiko yanakuja kwenye agano jipya. Anasema sikiliza, kuna agano jipya nimefanya na nyie. Achana na lile agano la kale. Agano hili jipya nimemleta mwanangu, ametoa damu yake mwanangu. Angalia, anasema halitakuwa kama lile, halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku zile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Mstari wa 10, maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Nao hapa anazungumzia kwa njia ya damu ya Yesu. Sheria hazitakuwa tena kwenye makaratasi, sheria zitawekwa ndani ya mioyo yetu. Alright, sitaki kuzungumzia huko. Nao hawatafundishwa kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao. Maanake sheria hizi zitakuwa spirited laws, zitakuwa ni sheria ambazo zimeingizwa ndani kwa roho, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitawakumbuka tena. Kwa kule kusema agano jipya, amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa kikaribu kutoweka. Sema amen.
Sema amen. Now unaweza ukaona ni namna gani ambavyo ukuhani ulifanyika. Yesu ilibidi achukue damu yake mwenyewe aipeleke kwa nani? Kwa Baba. Sema amen.
Amen.
Twende kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 9. Twende kwenye Waebrania sura ya 9. Haleluya. Damu ya Yesu inatosha. Nasema damu ya Yesu inatosha.
Amen.
Damu ya Yesu inatosha.
Amen.
Damu ya Yesu inatosha.
Amen.
And I'm trying to reveal this. Najaribu kufunua maandiko ili ikusaidie, kwa sababu kwenye kizazi tulicho nacho kuna mafundisho yanakuja ambayo yana defile the blood of Jesus. Yanaidogoisha damu ya Yesu. Yanaifanya damu ya Yesu haina kazi. Yanaifanya damu ya Yesu haina nguvu. Yanaifanya damu ya Yesu haiwezi kufanya chochote. I want to tell you, mwaka 2025, iamini damu ya Yesu.
Amen.
Amini damu ya Yesu. Amini damu ya Yesu. Damu ya Yesu inaweza ikabariki maisha yako, inaweza ikageuza maisha yako, inaweza ikafuta dhambi zako, inaweza ikafuta umaskini wako. Sometimes sasa nina laana, nina laana. Damu ya Yesu inaweza ikafuta laana. Sema amen. Angalia mstari wa kwanza. Basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia. Angalia, maandiko yanasema agano la kwanza lililofanywa kwa damu lilikuwa na taratibu zake za ibada na patakatifu pake pa wapi? Pa kidunia. Sasa nikuulize swali moja, mtakatifu wa Mungu. Je, wewe ungepapenda patakatifu pa kidunia au patakatifu pa mbinguni? Obvious, ungepapenda patakatifu pa mbinguni. Na Yesu alipokuja akuingia patakatifu pa kidunia. In fact, alipokuwa amesurubiwa damu inamwagika, maandiko yanasema patakatifu pa patakatifu palipasuka. Alikuwa hajaingia tena kwa namna ya mwili kama kuhani, ilibidi afungwe kengele huku nyuma alafu aingie kule ndani. No, Yesu hakufungwa kengele. Maandiko yanasema akiwa msalabani madhabahu ilipasuka ba. Kwa nini ilipasuka? Ilipasuka kuonyesha kwamba utakatifu, tunasema ukuhani umehama. Ukuhani haupo tena kwenye madhabahu ya kidunia. Madhabahu ya kidunia haijabeba tena ukuhani. Ukuhani haujafungwa kwenye madhabahu iliyofanyika kwa mikono ya kibinadamu. Wakati ule Yesu alihamisha ukuhani kutoka duniani akaurudisha mbinguni, akautoa ule mfano akaupeleka uhalisia. Umenielewa ninachoongea? Maana yake nini? At this moment hatuoperate tena kutoka kwenye madhabahu za duniani. Na ndio maana tunaweza tukasimama kwenye madhabahu za duniani, lakini tunaomba kwenye madhabahu za mbinguni. Kwa sababu gani? Hatuoperate tena kwenye madhabahu za duniani. Tunaoperate kutoka kwenye madhabahu zilizo bora zaidi. Now I want to show you in the word of God. Maandiko yanasema ili agano la kwanza lilikuwa la kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia. Mstari wa pili, maana hema ilitengenezwa, ile hema ya kwanza mlimokuwamo kinara cha taa na meza na mikate ya onyeshao, ndipo palipoitwa patakatifu. Na nyuma ya pazia la pili ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu. Maana yake hivi vitu vyote vilitengenezwa kwa kibinadamu, na nitakuja kukuonesha kila kitu kilikuwa na kazi gani na kilikuwa na maana gani. Vinara vya taa vilikuwa na kazi gani, mikate ilikuwa na maana gani, kila kitu nitakuja kuonesha. Anasema yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhabihu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano, na juu yake makerubi ya utukufu yakitikitia